Wow. Hello guys, welcome back to another exciting moment of Melki Show. Of course guys, thank you so much for your support mazee. Mi nasema tu thank you so much because mmeni support. That is why mi nasema tu thank you so much. Thank you so much. Due to public and public demand because my loyal fans wameniambia Melki, uko wapi, uko wapi? Mambo ni moto, mambo ni moto. Of course, that is why I'm back here. So I want to say thank you because recently nimepiga show na Yuzzy, and of which I can say because Yuzzy by the way sijui alikuwa he was not sober, even though he was not that sober, tulipiga kitu iko somehow alicome na senses. Of course muliona what Mr. Maxwell amesema. Of course mimi nasema Maxwell sina ubaya na yeye ama nini. The allegations that he is making, number one, guys, tuanzie. So hii maneno yote imeletwa na Elsie. Of course, Elsie ni my love, nampenda na ndio maana namsupport. Siwezi mkataa ama siwezi fanya nini. You guys, you know what happened between me and Doreen hadi tukaachana. So Elsie mi nampenda. Elsie ni mtu alikuwa akiniibia tu siri kila ananiambia, Melki unaji waste, you're just wasting yourself here because nani hakupendi kabisa. Doreen hakupendi, Doreen is just using you. Of course, mimi hakuna venye unapenda ule msee na bado unataka I go on the wrong side. That is very bad. So that is why mimi nilikutana na Elsie, of course, and I'm very happy because alini support at that time, nikajua what was going on na indeed nikajua. That is why mi nasema I'll still support her. So the previous shows nimewatch hapo hivyo kwa Steve Stivo, the allegations zenye Mr. Governor amemake, Governor himself amemake, like mimi, Elsie na Steve tulikuwa kimoja, like tulipanga all these things and now it's just ameanza kutishia maisha. Maxwell, I'm used of your threats, I'm used every kind of life yenye mimi like nimeishi the hard time. When do make nimejua what is hard life and what is easy life. I can differentiate and I know what is life. That is why mi husema maisha ni kuuma kuwili, maisha ni msumeno, urarua mbele, urarua nyuma. That is why mi nasema Yuzzy, yani Maxwell, sorry, I don't know mbona Yuzzy ako kwa akili because Yuzzy amenileta juu, amenileta juu, nisijui amelewa. Mamethali zingine anaongea ati mugaga na upwa, marejeo ni ngamani. Seriously, hata kama tukwenda shule. Guys, kivi hapo kwa shikanisha dots. Hizo vitu ziko hapo hivyo. Kama huja subscribe huko mazee, subscribe also, si ndio? Ndio maana nasema aki my family members mazee. Hey. Niliisha. But the allegations zenye nani ana make, Mr. Governor ana make himself like we are planning to kill him, we are planning kumuibia mali yake. Si yeye ndiye ameibia watu mali? Of course. Yeye ndiye ameibia watu mali number one. Documents zenye tuko nazo ndiye anasema tumemuibia. The documents zenyewe by the way they contain a lot of things. And of course me I promised I'll give them to Yuzzy because Yuzzy ndiye ako on that level. Mimi bado ni mchanga, siwezi deal na hizo vitu. That is why nasemanga watu wengine kuna ligi zingine hatufikangi, si ndio? Achia kina Yuzzy, akina Stano. But the documents guys, na venye mliniambia hapo kwa comment section, kimbizia Yuzzy au mpatie Stano. Me I'm just willing to give him out. But before that, Yuzzy mi namshukuru tu sana because amestand na my wife Elsie because yeye ndiye amekuwa akimprotect all this while. Mazee, thank you so much. Thank you so much. So me giving you Yuzzy the documents, I know, I know. But siwezi kupatia situation yenye uko kama like ni kulewa na tunakuja show, siwezi kupatia hizo documents because hapo utakuwa ama unaweza chukulia Mr. Governor pia, but I don't think kama you are that level. The kitu pia umenibamba sana like auko kusupport like Maxwell achukue sister yako ama like uko neutral. I don't know where you are but wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, mimi sijui. So Maxwell, me I want to just say this categorical. Mazi, mimi sina haja na mali yako. Mandizi mimi nitakuwa nikiuza, mimi sikatai.
Kazi yangu nitakuwa nikifanya. Kama ni kwa mitaro nitakuwa nikienda kutafuta pesa. But mimi ati nianze kunyemelea mali yako, itanisaidia nini sasa? Itanisaidia na nini? Na mimi mwenyewe ndio nafightia watu wenye umechukuli, yani I want you to return everything kwao. Maxwell, don't be a threat at this time yenye mimi nimekuachia Doreen. Si wewe ndio ulifanya hadi nikaachana na Doreen? Of course. Of course mimi naweza sema wewe ndio ulitishia all this thing. Wewe ndio ulifanya kila kitu venye ikaenda venye ilienda hivyo. I know. Ulisema nobody should marry your baby mama. Of course, I just accept that. Mimi nasema naheshimu hiyo. That is why in my previous show nikasema mimi I'm willing to support you. Hadi Yuzi anastuka, are you in your right senses? Yes, I'm in my right senses because Yuzi sijui niiweka aje. Mimi nawasupport. Siwezi wapiga ama siwezi fanya nini. You guys, tutawasupport tu hapo hivyo. We don't want any chaos, any trouble, mtu aanze kupigwa, aanze kutoa damu. No, we don't want that. We want kila kitu ikuwe genuine na lazima like each and every person apate justice in this Kenya. Issue about Elsie. Alikuwa anakuworkia Maxwell, sikatai. Yeye kuona like what you were doing was not right. Ye mwenyewe akaamua like anakuja kukuanika. Hiyo si mbaya, hiyo ni time yako ilikuwa imefika. So we kuanza kumtishia life mazee, mi achania bibi yangu bana. Mi achana tu na bibi yangu. Mi sina ubaya na Doreen wako. Sijamtishia ama sijafanya nini. We just leave my own wife tuishi venye tulikuwa tushaamua. Alikuwa anakuworkia, everything anajua. So why are you just afraid because we umesema umechange? Why are you afraid? Because atasema secret zote. Haumpati. Haumpati mahali popote. Mahali tutampata tu ni kwa shows tu. Hatumpata at place anakaa. My friend, hapo itakuwa ni ndoto ya mchana kabisa, ni ndoto ya mchana, huwezi mpata. The other thing also, Steve, si wewe ndio ulitrust Steve hadi ukamfanya PA wako? Was I there when you make your terms and agreement? Was I there? Melki was not there. Melki ulikuwa umesema alikuwa anaendesha wheelbarrow zake. Yes, of course. Nilikuwa nashughulikia wheelbarrow zangu. Thank you so much. But mimi kitu naweza tu kuambia mazee, achana na brother yangu. Brother yangu ulimgeuza akili, akakuwa tena si brother yangu ule mwenye nilikuwa najua. Everything yenye alikuwa akifanya, hajielewi just because of you wewe Maxwell. Usianze kunikumbusha the past. That's why I don't want to dig into the past. The other issue about my mother. Why? Mamangu alikufanyia nini hadi saa hii ako missing? Mamangu alikufanyia nini, Maxwell? That is why mimi nilikuwa nakwambia nipe appointment. I know you'll be watching my shows. Because chenye uliambia Yuzi akuje kuniambia ni advice. Of course, yes, there's no problem, but mimi sikuibii. But why you taking my mother? Mamangu hadi unamuingisha kwa hizi vitu zenu. Maybe ama hizi vitu zangu mimi na wewe. Why don't you face me? Call me, face me. Let's talk this man to man, face to face. Hatu involve any woman in this anything. Mi nataka tu mimi na wewe tupatane venye tulikuwa tunapatana. But first, I come to you in peace. Mimi sina ubaya yoyote mimi na wewe. Of course, mi nime request tu sana. Mi nime request tu Yuzi, through Yuzi ama Steve, but I know you are bitter about us, but mi na request munipatie that appointment nikupate. As in, I want to get you, Maxwell. Basically, I want to address you categorically because mimi, manze, hii life sitakuwa nikiishi venye wewe unadhania. Like, unajua kitu inaniuma sana. You take my mother and yet you expect me to be like, ni assume kila kitu iko sawa. I may be laughing, yes. I may be laughing here and there. But why? Why do you decide doing that? Torturing my brother. Steve alikukosea nini? Wewe ndio mwenyewe ulimubelieve, ukamfanyia kila kitu. Ukafanya wakakosana na Shiba. In the name of what? That is too much. You are too much. Aki. If all this was to be over, mazee, mimi ningekuwa nimefurahi sana. Ningekuwa nimefurahi sana. Mimi niishi tu na kama like Elsie, we were meant to be, tutakaa.
And if you want to separate us, bado tutaachana. The other issue I'm just addressing, mi naambia tu Doreen. Doreen mami, I came into your life like mimi sikuwa na issue yoyote. Wazee, mimi sikuwa na ubaya yoyote kwa maisha yako. I was not, mi singekuwa threat kwa maisha yako. Mimi mwenyewe niliamua like I'm supposed to give you protection, of which I did. I made sure like you upatane na mtoto wako Natalie. Of course ulipatana na mtoto wako Natalie. I wanted mimi nikuache, nikikuacha Maxwell was to get a chance of seeing you. Wow. Ni ngumu sana. Why? Why that? Doreen, mimi mwenyewe nimeamua like if that wedding yenye mnasema, I'm willing to support you. I'm willing to support each and everything. If you want me like nikuwe kwa hiyo committee, mimi siwezi kataa. I'm there. I want to be among you. Mazee, but inafikia the point like you're throwing back on me. Of course, mimi si regret me moving on with Elsie. I can't regret. I know hapo people wananiambia Elsie is not your type. Melki, tafuta someone. We say that smart tactics for smart people. Smart tactics for smart people. That is why hizi vitu tunachezanga tu chini ya maji. Si lazima like unione today on cameras, on nini nini at content. No, I have many things to do outside there. I have many citizens to attend to. So the only thing to me, mi naweza tu kuambia tu Doreen, maze mi nakuwish all the best. Wewe na Maxwell, mimi na wish all the best. I saw your mom, mamako ni kama amekuwa positive about him. Wow, that is alright about, lakini brother yako pia yeye, I don't think kama ako positive about that. If ako positive chini ya maji, I don't know, but anakaa kama msee ako neutral. I don't know which side analie, but thank you so much. Thank you so much for everything. I wanna say thank you for your support. Mulini support hadi nikakuwa mtu. You supported me, you gave me support. Of which Doreen, mi nasema tu thank you. What if I wish that I have that chance to meet you again? If that is maybe the last time I wanna meet you, I wanna talk to you, at least nikwambie tu thank you so much. My personal gratitude and my personal thanks, as in mi nataka tu niseme tu thank you. That is why I just wanna say, Doreen, thank you so much at the far that you brought me. The far that you supported me, the far that we had gone, the good times we had, the bad times we had, we stood at one another. People are just saying that that time wakati Doreen ali have a miscarriage ati ndio nilifaa kukuwa na yeye, then nikamwacha. Ah, ewe. Mazee, guys, just support me. Mi sina ubaya na Doreen, of course. Sina ubaya na Doreen. Sina ubaya na mtu yeyote. Please, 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 please. I don't want any trouble again. Me moving up na Elsie isikuwe like ni big deal, big issue hii social media. Of course, kama ni social media, mimi nilikuwa nishatulia. Si nilikuwa nishatulia. I decided like nitakuwa nimekaa chini ninafanya vitu zangu. Of course, mi mliona vitu mi huanza kufuatilia siku hizi. Na chenye pia mimi nimeplan bana. So guys, stop. Achana hizi kujudge from the, that is why nawaambia smart tactics for smart people. That is the only thing that tunaweza shikanisha tu hapo hivyo. Naona watu hapa nje bana ni kuachana. Watu wameachana bana. The people I never expected, aki. I don't want to talk about it, but the only thing mazee unaweza fanya hapo ni kusubscribe to my channel, subscribe to my channel, and also remember that Melky Show bado na Melky Show iko, Melky bado na exist. I know people are supporting me hapo hivyo kwa fan page. Thank you so much. Thank you so much. Let's meet on our next show. Thank you, thank you, thank you so much. Asante sana.